Shangwe, vifijo kila kona ya Tanzania baada ya Taifa Stars kufuzu kucheza fainali za mataifa Afrika 2019 kwa mara ya kwanza baada ya miaka 39. Katika mchezo huo wa kihistoria, mashujaa wa Taifa Stars walikuwa na mshambuliaji Simon Msuva na mabeki Erasto Nyoni na Aggrey Morris waliofunga mabao wakichapa Uganda bao 3-0 kwenye uwanja wa Taifa. Ushindi huo umeifanya Tanzania kufikisha pointi 8 huku Uganda wakiongoza kwa pointi 13, wakati Lesotho 6 na Cape Verde ikimaliza na pointi 5. Wakati Tanzania ikiweka rekodi ya kufuzu kwa AFCON, pia ukanda wa Afrika Mashariki umevunja rekodi kwa mara ya kwanza, umeingiza timu 4 katika mashindano hayo baada ya Uganda, Tanzania, Kenya na Burundi zote kufuzu. Vijana wa kocha Emmanuel Amunike walianza mchezo kwa kasi wakionekana kuhitaji matokeo, na dakika ya pili tu walifanya shambulizi kali, cross safi ya John Bocco aliyeibuka mchezaji bora wa mechi iliyookolewa na beki Awany Dennis, ikiwa inasubiriwa na nahodha wa Stars Mbwana Samatta. Dakika ya tatu tena Stars wakafika lango la Uganda na kufanikiwa kupata mpira wa adhabu nje kidogo ya eneo la hatari kufuatia beki Hassan Kesi kuangushwa, lakini mpira wa adhabu uliopigwa na Samatta uligonga ukuta wa Cranes, mabeki wakaokoa. Stars iliendelea kulisakama lango la Uganda kwa kasi na mashambulizi ya kushtukiza na dakika ya 15, lakini mashuti mawili ya Samatta yanaishia kuwagonga mabeki. Ilikuwa ni dakika ya 21, Stars wakauamsha uwanja uliofurika na sio kujaa, wakipata bao la kuongoza likifungwa na Simon Msuva kwa shuti kali akipokea pasi safi ya kiungo Mudathiri Yahya ndani ya eneo la hatari na shuti lililonyooka na kumshinda kipa mkongwe Dennis Onyango. Kuingia kwa bao hilo hakukuwakatisha tamaa Stars na kuendelea kushambulia, na Samatta alipoteza tena mpira wa adhabu nje kidogo ya lango alipopaisha na kuinyima bao Stars. Adhabu hiyo ilitokana na shambulizi kali la kujipanga na beki Gadiel Michael kuangushwa nje kidogo ya eneo la hatari. Uganda walizinduka usingizini dakika 37, Okwi akapata nafasi nzuri lakini shuti lake linapaa. Dakika 45 Okwi tena alipoteza nafasi nzuri kwa taifa lake na anashindwa kuunganisha kwa kichwa cross ya beki wa kulia Nicholas Wadada, anadhibitiwa vyema na Kesi. Mpaka mapumziko Stars walikuwa wanaongoza kwa bao 1-0. Kipindi cha pili Uganda waliuanza mchezo kwa kasi. Dakika 46 cross ya beki wa kushoto Godfrey Walusimbi inamkuta mshambuliaji Patrick Kadu, lakini kichwa chake kinadakwa vyema na Manula. Dakika 49 Stars walizinduka na kufanikiwa kupata penalty baada ya beki Chrysostom Ntambi kunawa mpira ndani ya eneo la hatari na mwamuzi Eric Castane kutoka Gabon kuamuru liwe tuta. Penalty hiyo ilitokana na Stars kujipanga, lakini shukrani nyingi zimwendee Samatta aliyefanya kazi kubwa kuwatoka mabeki wa Uganda na Ntambi kunawa wakati akijaribu kumzuia. Penalty hiyo ilifungwa kwa ufundi na beki Erasto Nyoni na kuamsha shangwe jingine kwa mashabiki wa Tanzania. Stars walirudi tena kujihakikishia safari ya AFCON nchini Misri baada ya kupata bao lao la tatu likifungwa na beki Aggrey Morris kwa kichwa akimalizia krosi safi ya Bocco aliyewatoka mabeki na kumimina krosi safi. Baada ya bao hilo Uganda wakamtoa Okwi dakika 58, nafasi yake ikachukuliwa na Milton Karisa. Mabadiliko hayo yaliwaamsha Uganda na kuanza kutawala mchezo, na dakika ya 65 Wadada anapoteza nafasi, shuti lake kali linapaa juu kidogo akipokea pasi ya Karisa. Uganda waliendelea kuliandama lango la Stars, lakini Manula anafanya kazi nzuri kwa shuti la Tadeo Lwanga aliyeachia shuti kali mbele kidogo ya katikati ya uwanja na kuwa kona iliyokosa madhara. Dakika ya 67 Karisa anashindwa kuunganisha kwa kichwa cross ya Moses Ndondi, kichwa kinatoka nje kidogo. Dakika ya 66 Uganda wakamtoa Faruk Mia na nafasi yake kuchukuliwa na Lubega Idrisa, na pia Stars ilimtoa Faridi Musa na kuingia nahodha msaidizi Himid Mao. Wakati wote wa mchezo, baadhi ya mashabiki walionekana kufuatilia matokeo ya jijini Praia katika mchezo wa wenyeji Cape Verde waliokuwa wanacheza na Lesotho. Katika uwanja wa Taifa, ngome ya Stars chini ya wakongwe Kevin Yondani ilikuwa imara, wakiwatuliza vyema washambuliaji wake wa Uganda. Shangwe zaidi lililipuka dakika ya 88 pale ilipotangazwa mchezo wa jijini Praia umemalizika kwa suluhu na mashabiki kuanza kushangilia kwa nguvu, huku wakitajwa kinywaji cha bia, akikumbusha tangazo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliyesema vinywaji vyote vitashushwa bei Na kuuzwa nusu bei endapo Stars itafuzu. Mpaka mwisho wa mchezo mbele ya mgeni rasmi Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, wenyeji Stars iliondoka na ushindi wa mabao 3-0 na kufuzu rasmi fainali za mataifa ya Afrika yatakayofanyika Misri Juni 2019. Pongezi nyingi kwa Taifa Stars. Hongera Tanzania.